We have discussed on how to demystify the issues of HIV and the triple threat. And we have resolved that these are matters that are within our reach and that we can solve with the help of the network that we have and, of course, with the good support. The issue of also donor support, we have discussed at length that we should not be relying on donor support and rely mostly on what is within our reach, so that at least this message can be amplified. And on this helps us now the leverage that we have at the mosque level, that the message can be taken home. One of the things that we're looking at is the increased health-seeking behavior that we have seen has increased the numbers. Maybe previously you could say the health-seeking behavior was not at par, and there was also improvement on also stigma issues, that people are now less relaxed on that issue, and they could seek at the nearest nearby. Although still we are facing a bigger challenge where people travel at a long distance to go and seek for ARVs and so on. That will be one of the things that the increased health-seeking behavior. The other thing is the social decay that is currently unfolding in every side. The use of social media can be used in a positive way and also can be used in a negative way. And we have seen a lot of negativity going on, exposures, urbanization itself, and people moving from one place to another. The other thing is also about either lack of testing or ignoring the testing level during nikah, during weddings and so on. And this has really increased. We have seen this increase in the prevalence in the area as per the report of NSDCC. Although there is a good report that within Mandera, Wajir, they have tackled, they have done good work at the counties. Garissa, we are told that it has stagnated, which we need to do a lot of work on it. And Tana River is among the counties that has fallen back with an increased level of new infections. And so this has really prompted us now to come up with this kind of get together so that we tackle this matter at the grassroots level. Yes.
So many donors wametoka. Kwa hivyo hapo inamaanisha sisi tufanye kazi na county team zetu, the county government, sisi wenyewe tutafute resources vile tutaweza kureach ama kufikia watu kwa community na kusensitize hawa kuendelea kuongea mambo ya HIV. Tusiongoje pesa kutoka donor. Kwa saizi inatakana sisi wenyewe tutafute pesa through our county government. Sisi wenyewe, the SUPKEM is a great team, is a great forum, a strong forum that's all over. Ituongezee vile watu wanaweza kufikiwa. So tusiongoje donors wakuja watusaidie kama kitambo. Ya pili is about the condom issue, na tunaangalia nyinyi kama religious leaders, nyinyi ndio macho yetu, nyinyi ndio mnafaa mbadilishe community, nyinyi ndio mnafaa muongee kwa mamsikiti, nyinyi ndio mnafaa muongee kwa forums yote, vile watoto yetu wanafaa wakue watoto wenye wanafata tabia mzuri yenye dini yetu inasema. Kama watoto wanafata vile dini yetu inasema, issue ya condom haitaingililia hapo. Kumaanisha condom vile tunatumia vibaya, na Sheikh ameongelelea kama tukienda harusi condom zote zinaisha na condom inapatikana kila mahali. Sababu hiyo inamaanisha sasa something is not right. Na nani anaweza kubadilisha? Wazazi, na nani ingine? Our religious leaders.
Na siku nilienda visit wa Garissa, hata stigma iko kwa madaktari, iko kwa mashekhi, iko kwa kila mtu. Nilienda kwa visit ya daktari kutembelea wagonjwa. Daktari ya kwanza amenipokea, anasema, ai, kumbe hata kuna katika mashekhi kuna wale wabaya. Maka hata mimi nikasikia hai. Na kusema kweli, wallahi nimeenda kutembelea. Na nilikuwa naenda nisikia hii jamii, samahani, jamii ya Wakristo Kuna naita nini ile ana basta anaenda hospitali kuombea watu. Kuna hata mtu anaajiriwa na serikali sijui ni nani. Nilikuwa nataka nijitokeze kila wakati, kila Friday niende wagonjwa kuombea dua. Lakini kutoka siku hiyo mimi nimetoroka kwa visit. Kama daktari anasema kumbe katika mashekhe hata kuna wale wabaya. Ni daktari. Na tunajua hata hapa zamani madaktari walikuwa wanaita ugonjwa wa zina. Naona? Naona sisi tafadhali tubadilishe hata sisi kabla hatuzungumzie wengine, sisi wenyewe kama viongozi wa dini, sisi tufikirie. Tusimame mbele wa umati, hata tufanye mkutano. Asante sana, SUPKEM amefanya kazi mzuri sana. Lakini sisi maimamu, sisi maalimu wa duksi, sisi maalimu wa madarasa, mimi naona hata hakuna mmoja wetu ameenda amewahi isipokuwa Sheikh Hassan na Sheikh na Umar Abdul Sattar. Wapi hayuko leo sione Sheikh Umar Abdul Sattar. Kuna mahali wagonjwa wale wanaishi na hiyo gonjwa, kuna mahali kuna kambi yao. Mimi nimefanya hesabu, nimepata watu tatu nilioshawahi kutembelea watu kama hao watu. Unajua kila mtu anaweza pata ugonjwa. Tuwe na huruma kama vile mtume wetu alikuwa. Mimi naomba tafadhali, kama tunataka kumaliza condom, wacheni tuzungumzie, hata kusikia hiyo mimi msikio yangu inakataa. Wacha kama tunataka condom iishe, wacha yani tusaidiane kumaliza ukimwi kwanza. Ukimwi kisha hakuna condom tena.
Sasa pale kijijini kuna wale wakungwa, wale wamama ambao wanajua kazi yao ni kuenda kwa hawa wakungwa na kufanyia pengine ile kuzalisha yule mama. Sasa wale wakunga hawana ile tools ya kuzalisha yule mama, na mama ni pregnancy na she is a victim HIV AIDS. Sasa yule mama, yule mtoto, mama yenyewe na wale wakungwa hawana ile profession tools ambaye ya kusaidia na mama, na hawakupeleka pengine katika ile hospitali. So unakuta hii hali itakuwa imechangia zaidi, isipokuwa tunaongea mambo ya ile condoms tulikuwa tunaongea, lakini hii pia inafanyika kwa sababu wale wakunga hawajasoma, hawajaenda shule, so wao wana deal na vitu yao kama ile ya zamani, so wanaenda directly kwa ile mama na kuzalisha hiyo mama. So utakuta yule mama ama wale wakungwa pengine kama watu watatu wawili pia they are affected. So langu ni kama swali, lakini nasema katika hii hali tukiendelea na kwa vile saa hii tumeipunguza kuelimisha watu ama ile elimu ya kufunza watu kwenda katika ile hospitali na hii mambo ambaye ina transmit hii disease na hii vitu zingine zitakuwa zitaendelea sana.